Baada ya ninyi kuripoti taarifa ya malalamiko yaliyotoka kwa Bi Alice ambaye ni naye hapa. Lakini leo tumechukua jukumu, ilibidi tufike jana usiku wa saa 7 kwa sababu kutokana na majukumu mbalimbali ambayo tulikuwa nayo, tukakubaliana mimi, RPC wa Kinondoni, mkuu wa wilaya, tufike muda karibu wa saa 7 usiku ili tuje tupate taarifa kamili kukiwa kumetulia. Lakini kwa bahati mbaya sana, baada ya Mama Alice kupigiwa simu, ilionekana kwamba hakuwa maeneo ya karibu. Kwa hiyo tumefika hapa jopo la wataalamu akiwepo kamishina msaidizi wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam, msajili kwa maana hiyo package ya ofisi, pamoja na vyombo vya dola chini ya RPC. Lakini zaidi pia tumefika na wenye wilaya wenyewe ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Labda kwa haraka haraka, ndugu zangu, ni kwamba sisi viongozi wa serikali tukishaona malalamiko namna hiyo, huwa kuna mambo makubwa matatu au mawili ambayo tunayafanya. La kwanza, lazima sisi kama serikali tuwasikilize katika level ya kawaida. Lakini pili, tutakapogundua kwamba mambo hayo wanashindwa kuelewana, hatuwezi kuchukua sheria mkononi. Lazima tushauri ili pande hizo mbili ziweze kuruka hatua kwenda kwenye hatua ya mahakama. Sasa nataka tumsikilize tena Bi Alice akiwa ametulia, akiwa anazungumza vitu kutoka kwenye sakafu ya roho yake, akiwa anazungumza vitu kwa kumtanguliza Mungu mbele, akiwa anazungumza vitu akifahamu kwamba haki ni jambo la msingi. Na mwisho tutatoa maelekezo kwa namna ambavyo tuliona clip ile ya jana inazunguka, tutaihitimisha baadaye ya jambo gani la msingi ambalo tunaweza tukalichukua hatua kwa haraka ili mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hatua ya kwanza tutamsikiliza Bi Alice. Hatua ya pili, yule bwana ambaye mlalamikaji mwingine au mlalamikiwa au mlalamikaji, sababu hapa leo huyu ni mlalamikaji, lakini awali alikuwepo ambaye ni naye ni mlalamikaji, kwamba Bi Alice hataki kutoka kwenye nyumba, alikuwa mlalamikaji. Sasa leo tena kibao kimegeuka, kuna mlalamikiwa na mlalamikaji tena. Kwa hiyo tutamsikiliza Bi Alice namba 1, namba 2 tutamsikiliza huo upande mwingine, alafu namba 3 tutamsikiliza kamishna msaidizi wa ardhi. Alafu jambo la 4 tutatoa maelekezo sasa kulingana na mkuu wa wilaya jinsi alivyoliratibu. Alafu tutatoa maelekezo ya mwisho kwa ajili ya kufanyia.